Ushawahi kumkuta Diamond kwenye media anasema namshukuru jamani Bob Junior, Mungu amzidishie? Eti watu hawafadhiliki, hawana hiki. Wewe umewafanyia nini walokubeba? Eti hawalipi fadhila, wakupe fadhila gani? Sijui atasemeje maskini.
Unacheki PTV.
Diamond mpaka sasa hivi Bob Junior amemlipa nini? Amemlipa fadhila gani? Nikuulize wewe. Mimi nimepigana na Bob Junior ngumi, Chibu yuko ndani. Ngumi kabisa mpaka zinataka kwenda polisi. Bob Junior Raimu wa jina langu. Nikuulize wewe, Diamond amemlipa nini Bob Junior? Kama hizo fadhila anazozitaka yeye za kibinadamu, yeye amemlipa fadhila gani?
Mpaka leo. Bob Junior.
Diamond amemlipa nini Bob Junior? Hizo fadhila za kibinadamu amempa nini? Amemjengea nyumba, amemfungulia studio ya kimataifa. Ushawahi kumuona amemchukua show yake ya nje akaenda naye? Amemlipa fadhila gani? Au anasubiri Bob Junior afe ndo akaonyeshe fadhila zake? Leo Diamond analalamikia watu hawamlipi fadhila. Alikuwa anawasaidia, anafanya biashara. Akumdai Harmonize pesa Haya, milioni 600.
Milioni 600.
Alikuwa anamsaidia, alikuwa anafanya biashara.
Business.
Business.
Biashara.
Unataka msaada gani? Ulipwe fadhila gani? Nikuulize wewe, wasanii wangapi wametoka kwa Diamond?
Kama watatu hivi.
Kama watatu.
Mavoko.
Katika wote unawafahamu wewe, kuna msanii uliomkuta yuko kwenye media anaongea shit kumuongelea Diamond? Kila utakayemkuta anamshukuru. Mimi namshukuru. Ukimkuta Harmonize anakuambia mimi namshukuru brother, pale ni nyumbani fresh. Lakini je, ukisikiliza interview za Diamond hao wote ameongelea mazuri? Yeye anataka fadhila gani alipwe Diamond na wao? Bob Junior kamlipa nini? Diamond alikuwa anatanga pale Bills. Sawa, mpaka pale Leaders anaomba kupanda kwenye Fiesta, watu wamemsaidia. Akina Ruge Mutahaba, rest in peace, Mungu amlaze pema peponi. Akina Joseph Kusaga, akina nani wamembeba Nasibu mpaka amefikia pale alipofikia. Amewalipa nini? Nikuulize wewe, amewalipa nini? Amewalipa nini? Leo Diamond anadai fadhila kwa watu ambao amefanya nao kazi, akawaambia nataka milioni 600, watu wakapambana wakamlipa. Ndo fadhila zake alizokaziona ni pesa na watu wamemlipa. Leo ametoka Rayvanny, ametaka fadhila za pesa, amemlipa. Fadhila gani unazotaka Diamond alipwe? Nikuulize wewe ulionifuata. Fadhila gani? Niambie wewe.
Mpigie magoti.
Watoe macho, watoe masikio, watoe mikono. Diamond alipwe fadhila gani? Diamond yuko kwa Bob Junior. Mimi nimeenda kufanya ngoma ya kwanza kwa Bob Junior. Nimemkuta Top C pale, mpaka naenda Radio 1 nimemkuta yeye pale. Bob Junior kamtoa chini, amemlipa fadhila gani? Nikuulize wewe. Pesa aliyo nayo Diamond leo na Bob Junior zinafanana?
Hazifanani kabisa.
Haya, huyo Bob Junior Diamond kampa fadhila gani? Ushawahi kumkuta Diamond kwenye media anasema namshukuru jamani Bob Junior, Mungu amzidishie, kanifikisha hapa? Lini? Nionyeshe wewe hiyo interview. Nionyeshe wewe interview hiyo, nionyeshe wewe.
Kama Nyange alishakumpongeza.
Kama Nyange ashai kutoa fadhila zake kumshukuru tu Bob Junior. Nionyeshe wewe hiyo interview, niambie hii hapa Diamond alimshukuru Bob Junior, hii hapa alimshukuru marehemu Ruge, hii hapa alimshukuru Joseph Kusaga. Hao wote wamepambania mziki wake Diamond. Yeye anawalalamika watoto kwa sababu ya kufanya nao kazi kibiashara. Si alimdai nani? Hajamdai Harmonize milioni 600. Harmonize alikuwa nayo. Watu wamehangaika wamemlipa. Amemdai Rayvanny hela nyingi. Watu wamehangaika wamemlipa. Diamond anataka fadhila gani alipwe na wao? Kama yeye ameshindwa kulipa fadhila kwa waliowatangulia, waliomtangulia, wamemsaidia mangapi? Kuna vitu vingine bro vina pain, vinauma. Diamond akae kimya.
Anyamaze kabisa.
Anyamaze, afunge mdomo. Ila anachokifanya sawa kwa namna moja ama nyingine, mchawi ndugu. Yaani Diamond sasa anatengeneza uchawi kwa watu ambao alikuwa anaonekana anawasupport, anatengeneza uchawi kuwarudisha. Haiko hivyo.
Kwa hiyo jamaa sasa hivi anatengeneza bifu yani.
Anatengeneza mazingira ya bifu kuwarudisha. Mimi niingia akilini Chibu, kwa sababu tuzungumze ukweli. Sawa, tuzungumze ukweli. Interview ya kwanza Diamond anaifanya, nenda kamwambie kafanya na Sauda Mwilima Star TV. Watu wanaompambania Bob Junior. Bob Junior Raimu wa jina wangu, katoka Finland kusoma. Yule ni ndugu yake marehemu Roy, unamjua? Marehemu Roy alikuwa KG Records. Yule akaambiwa akasome, kaenda kasoma Bob Junior, karudi, kafungua studio pale, kamchukua Diamond kakaa naye pale lebo, wanapika. Raimu anatoa unga kwa mama yake, wanapika wanakula. Bob Junior huyo anatoa mboga kwa mama yake, wanapika, Diamond anakula. Sijui unanielewa? End of the day vitu vidogo vidogo vimekuja kumfanya Diamond mafanikio makubwa aliyoyapata, anashindwa kukumbuka fadhila za wale. Leo anapiga kelele yeye, eti watu hawafadhiliki, hawana hiki. Wewe umewafanyia nini walokubeba? Wewe umewafanyia nini walokubeba?
Nikuulize, inauma, siongei kwa sababu mi artist labda nataka kiki. Hapana, amelipa nini Diamond kumlipa Bob Junior? Ushai kumuona Diamond amemchukua Bob Junior sehemu gani? Nikuulize wewe, wapi umemkuta? Show zote za Ulaya umewahi kumuona Bob Junior? Leo anahangaika tu Bob Junior, yuko Zanzibar, yuko hapa, ila kutokana na maisha yake yule kwao kidogo everything is alright, anaishi, anajiamini na talent yake. Leo Diamond anawalalamikia watoto, anawalalamikia watoto eti hawana fadhila. Fadhila gani? Umemdai Harmonize pesa, mtoto wa watu hana, wakubwa wamejua huyu mtoto anaonewa, wamehangaika mpaka unaenda airport kupanda ndege unataka kumkimbia. Ulikuwa na lengo zuri eh? Watu wamepambania nafasi yako, mpaka mzee Mwakyembe anapiga simu, anatumia mamlaka yake ya wizara kumblock mtu. Kwa sababu gani? Hela imetoka milioni 600, Harmonize alikuwa nayo, wamesaidia watu. Leo ametoka Rayvanny. Alivyotoka Rayvanny kimefanyika nini? Kimefanyika nini alivyotoka Rayvanny? Ametoka kwa mema, kwa kukaa chini, kamati imezungumza, wamekubaliana vizuri, nataka unilipe. Ingelikuwa fadhila pesa, asingelalamika tena. Kumbe yeye anajua fadhila ni ubinadamu, na kama ubinadamu ilitakiwa aanze Harmonize, aanze Diamond, asingewadai yao pesa za kuwakomoa. Angetumia ubinadamu akasema nimewasaidia. Kwani msaada unavotoka wewe, msaada si unaujua? Msaada si unaujua? Hizo pesa alizokataka hizo, huo ni msaada au biashara? Nikuulize wewe, na shule umeenda, huo ni msaada biashara? Ni biashara.
Biashara.
Haya, yeye anadai fadhila gani na pesa kashalipwa? Diamond anaharibika ukubwani bro, mimi namtegemea awe msaada kwangu, mimi ndo kioo changu. Mimi nafanya sanaa, namwangalia Chibu wapi anafeli, wapi anapatia.
Jamaa anakwama.
Anapofeli namwachia, anapopatia namfuata.
Wewe mzee wa Kitolondo anakwama.
Anakwama, anafeli, lengo ni kuwarudisha nyuma, iko hivyo. Asiwafuatishe sijui akina Davido, sijui akina nani, au wote ni wafanya biashara. Wewe unanichukua mimi tufanye biashara.
Jamaa anasema
End of the day kila kitu kinakaa kwenye line. Anakosea wapi Mondi?
kufanya kazi na watu lawama.
Hiyo lawama bro sio kwako. Mwenyezi Mungu hii dunia aliumba viumbe wawili tu kule, akamweka Adamu, akamweka Hawa, na bado mwanamke alisaliti akaenda kwa nyoka. Kwa hiyo unashangaa lawama leo, ushangae lawama leo. Hizo lawama zipo, nimekwambia. Ili mimi nifikie mafanikio nichukiwe, ili mimi nifikie mafanikio nipendwe. Swala la Diamond kuchukiwa ndo sehemu ya mafanikio. Swala la Diamond kupendwa ni sehemu ya mafanikio. Ni kama shilingi, ukigeuza huku kichwa, ukigeuza huku mwenge, haiwezi kuwa real. Hiyo ni ngumu. Amesoma wapi hizo itikadi?
Nyange.
Mpaka sasa hivi anasuka nywele, mpaka sasa hivi anavaa maeleni, maisha yanaendelea hivi. Sasa je, utazeekaje? Ina maana wewe mpaka mvi zitakavyokukuta bado umesuka. Hebu jaribu kuvuta picha, kesho yako inakuwaje? Diamond atulia apoe, ashakuwa baba, watoto wanamtegemea. Yaani atulia apoe, apoe, achane na ra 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 ra. Na sisi tutakuwa tuishi kumsema kwenye media.
Mambo atilalila yaache kabisa.
Achane na tilalila, uwezo wake ni mkubwa, alipofikia ni pakubwa, jamii inamtegemea, nchi inamtegemea, ni sehemu ya mapato na ni sehemu ya kufanya kila kitu. Anajaribia, anadai fadhila gani kwa watu? Chibu, Chibu ananichanganya mpaka mimi Dangote mnyama. Unafeli wapi bro? This too much. Unalalamikia watoto kutoka kwako eti hawalipi fadhila, wakupe fadhila gani? Ukija kuangalia alivyotoka Rayvanny, ametokaje? Kuna utata uliosikia?
Rayvanny kalipa pale hela.
Rayvanny sizungumzi kulipwa, ndo narudi kule kule. Angefanya ubinadamu, Rayvanny asingelipa hela. Sawa? Na wala huyo Harmonize asingelipa hela. Ungelipwa ubinadamu. Ubinadamu na pesa ni vitu viwili. Sijui atasemeje maskini. Chibu, shit. Inauma sana. Fresh wanangu, pamoja sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV